Mgombea wetu kwa urais wa Zanzibar alipokelewa kwenye kisiwa cha Unguja. Utamaduni wetu, akishapokelewa kisiwa cha Unguja huwa anaelekea kisiwa cha Pemba. Bahati nzuri tulitaka tufanye kipindi kile kile, lakini akawa amezongwa na ratiba ya nje ya nchi. Tukasema basi ende amalize, lakini aliporudi, kama mnavyofahamu, tarehe 1 mwezi wa pili tulianza zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, ili kwa kutoa nafasi nzuri, maana yake wana CCM ndio hao hao tunatarajia kushiriki kwenye matukio ambayo makamu mwenyekiti na rais wa Zanzibar atakuwepo, hao hao tunatakiwa wakashughulikie masuala ya uandikishaji. Maelekezo ikabidi tupishe pia daftari ambalo limalizike kwa kisiwa cha Pemba, ndipo twende na mapokezi. Bahati nzuri, kwa mujibu wa ratiba tume ya uchaguzi, tushaingia katika wilaya ya mwisho, na leo siku ya pili, kesho tunamaliza, ambayo itakuwa zoezi la uandikishaji kwa kisiwa cha Pemba imekwisha. Sasa tarehe 15 tunatarajia kuwa na mapokezi rasmi hapa Pemba. Utaratibu utakuwa kama hivi ifuatavyo. Tunamtarajia mgombea wetu mteule kuwasili katika kiwanja cha ndege cha Pemba kati ya majira ya saa 2:30 mpaka saa 3. Akifika pale atapokewa na viongozi mbalimbali wa chama wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa mkoa huu husika, ambapo watakuwa wapo wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu ya taifa na viongozi wengine watakaojitokeza uwanja pale. Utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Ndege itakapotua tu, watakaokwenda karibu na mlango wa ndege watakuwa hawa wafuatao. Atakuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Daktari Mohamed Said Mohamed Dimwa. Atakuwa mjumbe wa kamati kuu na makamu wa pili wa rais Hemed Suleiman Abdallah. Tutakuwa na mwenyekiti wetu wa mkoa huu Mzee Yusuf. Tutakuwa na Sheikh ambaye atakayemsomea dua punde tu atakapotua. Lakini pia tutakuwa na mwakilishi wa rais kwenye mkoa huu, kwa maana mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hao watakuweko pale. Akishatoka pale atakagua vikundi vya ngoma na utamaduni vitavyokuwepo ambavyo vitakuwa vimeandaliwa. Akimaliza pale tu, watu wa kwanza atakaosalimiana nao ni wajumbe wa kamati kuu watakao kuwepo, wakifuatiwa na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wengine watakao kuwepo. Wakati Mheshimiwa Rais amemaliza hatua hiyo, ataingia VIP ili kwa kupisha watu waliokuja kumpokea, watu watakaokuja kumlaki kusogea kwenye maeneo atakaopangwa husika. Mheshimiwa Rais atabreki kidogo pale kwa muda mfupi ili kutoa nafasi watu waondoke, lakini watakaoingia kwenye chumba cha VIP hao ndio wataja mwanzo, tumefahamiana, wataingia naye VIP, lakini ataingia na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Kaskazini kwa sababu swala la Pemba, ataingia pia mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Hao ndio watu watakaoingia kwenye VIP wakati Mheshimiwa Rais anasubiri watu waendelee kusogea. Tunatarajia Mheshimiwa Rais atatoka pale kutokana na utaratibu mbalimbali. Tutakuja zetu mpaka barabara hii hapa ya Makutano kuelekea huku ukitokea airport. Tunatarajia pale Mheshimiwa Rais atabadilisha gari na atakuja panda gari nyingine ambayo itakampa uwezo kuwasalimia wananchi watakaojitokeza na wanachama mpaka ofisi zetu hapa za chama. Atakapofika hapa, kwanza kule nimesahau, kule atakaposhuka atavishwa koja, utamaduni wetu wa Zanzibar, yeye na mwenza wake atavishwa koja, baadaye utaratibu mwingine utafata. Lakini atakapofika hapa atavishwa skafu na vijana wetu wa itifaki ambao wanasimamiwa na umoja wa vijana. Akishamaliza kuvishwa skafu, Mheshimiwa mteule atakwenda ukumbi wa halmashauri ya Chake Chake hapo mbele. Hapo atapata fursa ya kuzungumza na wazee wa mkoa wa kisiwa cha Pemba, wa mikoa yote miwili ya kaskazini na Kusini. Baada ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi tunatarajia kuondoka naye na kuelekea naye kwenye shughuli ambayo mkutano utafanyika maeneo ya Kiwani, ambapo huko ndo kutakuwa na shughuli zote za mkutano. Na tunatarajia ndugu waandishi, msikose kufika huko. Mtashuhudia mambo ambayo tangu Pemba iundwe na Mungu ama iumbwe haijawahi kutokea. Huko tutashuhudia mambo mengi, sitaki kuyasema, ni atoe ladha, lakini mtaenda kujionea nyinyi wenyewe.